Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu yangu Muislamu, leo tujifunze kwa vitendo vile vya ada, yani vya kimaumbile vya kawaida, kumbe katika Uislamu vyote vinaweza kuwa ibada. Sikiliza somo hili uweze kuelewa vinakuwaje. Fahiya shamilatu likulli tasrifati almu'min, neno ibada inakusanya harakati zake zote muumini. Idha nawa biha alqurbata, ikiwa jambo lake hilo au harakati yake hiyo muumini atakusudia, ataweka nia kwamba anajikurubisha kwa jambo hilo kwa Allah, au ma yu'inu alaiha, au jambo ambalo linamsaidia, hata aladatu, mpaka yale mambo ya ada ya kawaida ya kimaumbile. Idha qasada biha attaqawi ala taati, atakapokusudia kwamba apate nguvu ili amtii Allah. Kanaumi, kama vile kulala, anakwenda kulala mtu akakusudia, Mwenyezi Mungu nijalie kwa usingizi huu nipate usingizi mzuri na nikiamka niwe na afya ili niweze kuendelea kukutii. Kwa kufanya hivyo usingizi wake ataandikiwa thawabu, atakuwa amefanya ibada. Wal akili, na kula, washurubi, na kunywa. Haya yote akikusudia kuwa anakula au anakunywa ili apate nguvu kwa ajili ya kutekeleza mambo ya Allah, mambo ya wajibu na mambo ya sheria yaliyowekwa sheria na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatakuwa kula kwake, kunywa kwake na kulala kwake atalipwa. Walbai, na kuuza, washarai, na kununua, watalabi riziki, wanikahi, kutafuta riziki, kuoa. Mambo haya ni ya ada, lakini akitia nia kwamba anafanya haya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, basi mambo haya yatageuka, yatakuwa ni ibada, atalipwa thawabu. Fa inna hadhihi aladati, mambo haya ni ya ada, ni mambo ya kanuni ya kimaumbile, maaniyati salihati, pamoja na nia njema, tasiru ibadati, yanabadilika yanakuwa ni ibada. Yuthabu alaiha, basi atalipwa thawabu. Walaisati alibadatu qasiratun ala ash'airi almarufa, ibada hazikuwa zimefupika katika yale mambo maarufu tu yaliyowekewa na sheria kule. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.